Afueni kwa wakazi wa kijiji cha Alara, eneo bunge la Suna Mashariki kutoka kaunti ya Migori, baada ya shirika moja linalojulikana kama Al Khair kuzindua mradi wa maji unaotumia nguvu za nishati. Hafla iliyofanyika katika shule ya msingi ya Alara na kushuhudiwa na wanakijiji na pia viongozi wa eneo hilo na kuongozwa na mkurugenzi wa shirika hilo Mohamed Tariq, utawanufaisha wanafunzi na wanakijiji, hususan kina mama wanaotembea mwendo mrefu kutafuta maji.
President of this Godjope Osingo Suna East. We had a challenge in the water in this location where we had an open shallow well, and the open shallow well has a contamination. Everyone comes with a budget. Whenever they want to draw water, the bucket sometimes remains there, so you never know what the bucket was used at home. So we made a request to Alcare last year, end of last year, and with good spirit from our county director, they did send a team to the ground who accessed the shallow well, and they said actually, from sincerely, we have pupils at a lot of primary schools there who have really had a big challenge coming for water here. So with that challenge, they gave us a go ahead to have this water done. And today we can really thank God that the shallow well was constructed to the standard. Then they also gave us a solar panels you can see here, a complete solar system that is pumping that water all the way from the shallow well to the school. We can also say that this has been a very unique project because to get water being pumped from here to the school, which is almost 402 meters, is not easy. So we really thank you, County Director, with your team for really trusting this community.
Nachukua hiyo fursa kushukuru nyinyi wote ambayo wametukaribisha na wamekaribisha hiyo mradi. Bila usaidizi wenu sisi hatukuweza kufikisha hiyo mradi. Kitu ingine ambayo natakikana kueleza wadugu zetu na wadada zetu ni kwamba hiyo yote imefanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tuelekee hadi kaunti.